Siku itaifika.
Siku gani?
Auntie aliniambia mom na dad wameenda heaven na watarudi.
Mom na dad walienda heaven. Ni ukweli vile auntie alikuambia. Lakini mimi sikupromise eti watakuja kesho ama watakuja leo ama kesho kutwa, lakini iko siku tu itafika watatukujia na tutaenda na wao. Kwa hivyo usikasirike na usilie, sawa? Oh, Thomas, maji imeisha kwa chakula. Utaendea maji ulete tuongeze. Kimbia. Kimbia kabla ianze kuungua. Kimbia.
Sasa mmekula?
Bado. Lakini ndio tunapika chakula.
Chakula gani?
Tunapika githeri.
Yeah, itaiva saa hii?
Okay, inakaribia, lakini wakati tu itaiva tutakula hata kama ni saa 10.
Lakini hatuko sure kama tutakula.
Kwa nini?
Sababu auntie yetu hutunyima chakula hadi kuanzia jana hatukukula. Tumeshinda tu hivyo njaa.
Sasa kwa nini anafanya hivyo?
Hata sisi hatujui. Hatujui.
Sasa for now, lakini msimwambie naweza enda hivi na wapatie kitu mkule.
Asante.
Haya,
Hey, nani? Karibu, karibu.
Yeah. Ah. Habari zenu?
Karibu sana. Kwa salama?
Kwa salama? Nawaletea tu habari hapa. Nimetoka huko kwa watoto wa kaka yenu. Nimewapata wanateseka sana, hawana kitu.
Yule ndugu yangu aliyefariki?
Eh, huyo.
Hey, nimekaa muda bila kufika huko sana.
Hao watoto wanateseka sana.
Sasa wako aje saizi? Umeweza kutoka huko ukaona venye wako?
Wako ni mbaya. Hawana hata chakula, hawana hata mavazi.
Hata mimi nilikuwa nafikiria kitu kama hiyo. Kwa sababu umeweza kukuja hivyo, umekuja kwa njia nzuri. Na tunashukuru kwa venye umeweza kutuletea ripoti kama hiyo. Kwa sababu hao watoto wangezidi kuhangaika wakiwa kule.
Ni kweli?
Yeah. Sasa nimefurahia na tumeshukuru pia kwa uamuzi wako.
Ningependa tu muwasaidie.
Tuko karibu. Yaani tuko.
Willing kuwasaidia kwa sababu wakiwa pale shuleni hawezi enda, wakiwa pale mahitaji inakuwa ni vigumu kupata. So it's better sisi tujitolee kwa sababu pia sisi tungali hai na wazazi wao walishafariki, pia sisi tukaweza kuwasaidia.
Sawa, kama umeamua hivyo, hata mimi nafurahia.
Hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri kabisa.
Juu wanasumbuka sana.
Hiyo tutafurahia kabisa. At least hata wakuja wakiwa na kababa kangu waka kadogo.
Wacheze cheze kidogo.
Wacheze na kababa.
Kwanza ule mdogo ule hata mavazi hana kabisa.
Cheze na baba, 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 baba. Huyu ndio kijana wangu the second born.
Eh,
Yeah.
kazuri hata naona.
The second born. Yeah.
Ako na heshima hata nimeona nimekuja.
Sasa mke wangu tutafanya aje? Juu mimi nataka watoto wakuje.
Hakuna penye wanakuja,
Ati hakuna penye wanakuja na ni watoto wangu?
watafute penye wanaenda,
Hapana. Huwezi tafuta penye wanaenda na kule maisha imekuwa ngumu kwao.
ama niende kuja waishi hapa.
Uende wapi? Uende wapi? Wewe si mke wangu. Wewe si mke wangu ndio useme hao watoto waende.
Mi niko na watoto wawili, hao wengine siwahitaji,
Haya, uko na watoto wawili. Wale watoto wawili pia wenye wanakuja watakaa kwa ile nyumba. Si mimi ndio na provide kila kitu, nyumba ni yangu.
hawatakaa. Sasa ndio nini pia nimesema hawatakaa,
Ukubali ukatae, ukubali ukatae, hawa watoto lazima waishi kwa ile nyumba. Na lazima watakaa kwa ile nyumba, masomo watapata kutoka kwa hii nyumba na kila kitu watapata kwa hii nyumba.
watafute penye wanaenda.
Na siwezi nikataka tena nisikie ati labda uende umeanza kufuruga watoto. Siwezi nikataka kitu kama hicho.
Nimekwambia sitaki watoto wengine hapa.
Kama wataki basi mlango uko wazi, wewe unaweza kuondoka ukaenda penye unataka kwenda.
Toka waende uishi na hao huko.
Wataishi tu hapa, lakini wewe mwenyewe kama unaona ni vigumu kuishi nao basi utatoka uende. Uamuzi ni kwako. Kama utakubali kuwa mke wa hii nyumba na kama umejitolea kuwa mke wa hii nyumba, utakaa na watoto kwa hii nyumba. Na la sivyo uende uhangaike kule nje, lakini hakuna siku nitawahi kusaidia hata siku moja.
Mimi siwahitaji hapa,
Hata kama unasema wahitaji, lakini ni mimi ninawahitaji. Kwa sababu mimi ndio wa kuprovide kila kitu. Mimi ndio nyumba ni yangu. Wewe ndio mke wa nyumba, lakini kwa tabia zako venye unasema hivyo, mimi sitasikizana na wewe. Sitakubaliana na wewe. Hawa watu lazima watakuja wakae hapa. Na hivyo nimemaliza. Umesikia baba? Watakuja hapa na usijaribu kuwasumbua, sawa? Ukiwasumbua nitawanyorosha. Wacha wakuje shuleni, mtakuwa mkienda nao, sawa? Yeah. Watakuwa wanaenda shuleni. Sasa tumeelewana?
hatujaelewana bado.
Nakuuliza, tumeelewana?
Bado.
Unajua nitakuchapa? Tumeelewana? Tumeelewana? Tu. Sawa. Hata ikuwe hivyo. Nisikie chochote na nimemaliza. Nimemaliza hivyo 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 ndio nimemaliza na sitaki tena story zingine ati oh imekuwa aje imekuwa aje. I don't want to hear anything. Skola. Sasa.
Poa.
Hey Thomas. Mambo. Habari ya siku mingi. Ni miaka mingi sana tujaonana. Unanikumbuka ama ushainiona kweli? Mimi ndio mjomba wenu. Sawa? Mimi ndio mjomba wenu na huyu ni auntie wenu. Na huyu ndio sasa kijana wangu mdogo, last born. Ama I mean second born. Sawa? So tumekuja kuwachukua twende na nyinyi. Safari. Na bado mnakaa chini. Hey, simamke tuende basi. Zakaria. Huyu ni ndugu yako sasa. Huyu ni ndugu yako.
Na huyu ni sister yangu.
Na huyu pia ni sister yako. Sasa tuko tayari kwenda nao, tuende tuishi pamoja nao. Unaona? Unaona huyu venye nguo yake imekaa. At least tutachukua nguo yako tutambaia zingine, akuwa anavaa kwa smart, sawa? Sawa. So tunaweza tukaenda nao pamoja na tuende tukaishi maisha poa, sawa? Huyu ni auntie wenyu. Sasa hivi ni kama mama yenu. Sawa? Nataka bwana, furahia. Sawa, twendeni basi.
Hey, tumefika sasa. Karibu.
Asante.
Hey, hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Nakaa vizuri eh?
Mama, kwani ni nini? Hawa ni nani?
Hawa ni mabrothers.
Haiye, we.
Eh, sasa unapeleka wapi nini?
Haiye. Hiyo ni yangu.
Ati yako? Kwani unataka wakakunywe?
Ai.
Ai.
Ai. Ona hii nguo.
Achana na hizo.
Ona miguu venye chafu, walituchafulia nyumba.
Doreen.
Ai, dadi hapana.
Kuwa na respect, kuwa na respect. Ni wenzako. Eh, ni wenzako. Mbona unaanza kuwaambia?
Ai, mimi namjua brother yangu huyu peke yake huyu hapa. Huyu ni brother yangu.
Kuja hapa. Hebu kuja kwanza. Kujeni huku nyote. Kujeni nyote. Huyu ni kama sasa, huyu ni ndugu yenu. Na pia huyu bado ni dada yenu. Sasa wewe nisianze kuona ati mnaanza kuvutana hapa na pale, ukianza kubishana. Sitaki nione hiyo. Sitaki nione hiyo picha hata kidogo.
Ai. What did you sikia smell?
Ah ah. Hao si nguruwe.
Ai.
Sawa? Hao si nguruwe. Hata kama wana smell aje, hao si nguruwe. Kaa nao vile vile. Hii tabia zako na kuangalia sana. Kwa sababu venye naangalia hapa, venye unaendelea kubehave hapa, nikitoka kwa hii nyumba nipate makosa utanijua.
Ai, dadi.
Nitakuswaga nyinyi tu wawili.
Dadi.
Nyinyi tu wawili. Kwanza mwingine hapa anaanza kuangalia na mama yenu.
Eh. Dadi kwani wewe usikii?
Sikusikii nini ama ninukie nini?
Harufu.
Si wataenda kuoga.
Ai, si waende sahi.
Kwani shida iko? Basi wapelekee maji.
Ai, dadi hapana.
Wapelekee maji kwenye bafu basi.
Ai, mimi sipelekee watu wenye siwajui. Sasa mimi dadi kama siwajui.
Haujui aje na nimekwambia ni madada zako.
I don't know them. Sasa
Even if you don't know them, that you'll have to do all whatever that I'm telling you to do.
Eh.
Eh, lazima mfanye. Kwani mimi sisikii harufu yote hapo hao wakinukia.
Oneni. Mama na wewe kwani huoni hizi?
Mi hata watoto
Ati wananuka. Na wewe pia unaongea ati wananuka. Sasa mimi nashindwanga, yani Mungu ninajiuliza kabisa nilioa mwanamke mgani wewe? Mwanamke ndiye amenizalia watoto wazuri, lakini mwanamke mwenye tabia mbovu.
Ai.
Ukianza kusema hivyo, kwani hao wako ni vifaranga ama ni nini?
Dadi sasa, dadi najua tu utatupenda. Mimi hata nimeenda.
Na lazima kuwe na respect kwa hii nyumba.
Najua utatupenda. Ni respect.
toka uende uishi.
Enda basi watoe waende waoge.
Haya, ni wewe na mama yako basi naondokeni mwende.
Sasa dadi unatufukuza hapa si ni kwetu.
Kama hapa ni kwenyu, basi mtakaa nao. Lakini kama mnaleta mafurugu basi nitawaondoa nyinyi wote kwa hii boma.
Sawa, tutakaa.
Mwende. Mtakaa sawa?
Eh.
Na msiwafuruge hata kidogo. Nikisikia mtanitambua. Nitawanyorosha mabokora kwa hii nyumba.
Kuanzia leo kazi ni nyinyi mtakuwa mnafanya, ama utuandikie mstari wa kazi.
Hamko mnafanya kazi awali.
Kazi itakuwa mingi,
Itakuwa mingi, si pia watakuwa wanafanya. Lakini hata kama watakuwa wanafanya, msijaribu kuachia kazi peke yao wafanye kazi.
watafanya,
Sawa, tumekubali, tutawasaidia. Mam, si ndio? Eh, nitawasaidia mimi.
utawasaidia, sio wewe.
Sawa, tumekubali.
Haya, ni sawa.
Sisi tutafanya kazi yoyote yenye mtatuambia tufanye.
Lakini kwanza ende muoge kwanza. Ende mkoge kwanza.
Kwani sisi tunanuka?
Ah ah, kaogeni kwanza.
Tulioga kabla tutoke huko kwetu.
Ah ah, tena.
Ketini chini, ketini chini.
Ai, dadi sasa wanakaa wapi? Ona.
Wacha wakae, si wataenda wapi?
Wakae chini.
Na si wakati dadi kiti yetu tutachafulia mwanzo, eh.
Hapana. Hai.
Wacha tu tukae chini basi.
Kae tu hapo. Chini nyinyi. Sawa, mtaenda mkaoge basi alafu mkabadilishe hizo mavazi mko nayo.
Twende nikuonyeshe penye bafu ipo.
Sawa.
Ah, kaa chini kwanza mtulie. Kwa sababu mmechoka kwa ajili ya safari. Mtulie kwanza, mtaenda mkaoge, sawa? Hebu msababisha mwingine hapa hivi anaanza kufikiria wazazi wake venye waliweza kufariki na ni watu wadogo. Wewe mwenyewe sasa mimi saizi nikifariki mamako afariki utakaje?
Ai, lakini mjafariki.
Eh? Sawa, hatujafariki lakini wazazi wao walifariki.
Ai, dadi mimi siwezi kaa hapa, I'm suffocating.
Kaa hapa.
Dadi na wewe tupishi.
Wewe ushaenda mochari ukasikia harufu ya kule ndio unasema we were suffocating. Sit down.
Mimi basi nienda kitchen kutafuta chakula.
Or I can slap you. Ama wapikie basi, wapikie.
Nimeenda kupika.
Eh, hapo umeongea vizuri. Cook for them because they are your sisters.
Na ule muri wetu aliendanga wapi jo?
Amgani wewe mwenye alipotelea jiji.
Eh, jo.
Azi hadi usikimi hadi nikimpigia siku hizi simu yake ingiangi usiku.
Eh, nasikia aliomoka siku hizi uza magari ni buda.
Hey, gari wenyewe kumekauka bro ba.
Jo ameomoka saa hii jo.
Hey,
Hadi niliona picha yake fulani, unajua hii Facebook. Eh, nimeona huko bana na magari kubwa kubwa.
ndio long time manze mimi kuingia.
So hadi hata
Mtu nakumbuka tukiwa watoto.
hiyo mchezo ilikuwa inashika aje.
Bana, tukiwa watoto ilikuwa ya bamba jo.
Lakini wacha nitajaribu kumcall nione kama anatokea hivi.
Lakini vile wanasemanga mtu akipata pesa anasahau mabeste ni
Kawaida bro, lazima kanyagi, unajua mali ni yake tu.
tupa. Malili yake.
Sio wengi.
Bana, lakini haifai hivyo, si ndio?
Ai, hiyo ni fuck bana.
Inawaka John kakali bana.
Unajua kama kusikia.
Haya.
Bana.
Oya rada kijana.
Baba
Rada rada tu buda rada.
Niambie sikie.
Umepotea jo.
Bana bana.
Form ni gani?
Moro ni gari, moro umepotea jo.
Ah, nilikuwa mjini kiasi mashughuli. Yeah.
Na kijana si umeomoka.
Umeomoka jo.
Ah, si sana nimeomoka.
Unacheki.
Lakini si sana.
Sasa TBT bie bana.
Umeomoka buda.
Na mumeshinda aje by the way?
Tuko fiti, tuko fiti.
Nyama siku.
Na masikio tuko poa tu.
Ni long mashida aje.
Ni long.
Na naona mko sawa tu.
Tuko
Mmepotea, nimepotea sana but nimerudi. Niambie ni mageni ya huku.
hadi ukipigiwa mazao kwanza na kanyagianga.
Ushiki.
Ah, shida kazi ndio mingi.
Siku hizi ushiki simu bana.
Shida sio kazi ndio mingi, sina time.
Kazi hadi unasahau marafiki bana.
Yeah?
Unasahau marafiki.
Ah, sisi sasa tunajua nyinyi ni mabazenga wangu eh.
Eh, eh,
Eh.
Basi tupeleke na mtara basi sasa.
Ah, mimi nimetoka kiasi, nimekuja huku hadi dinga yangu nimeacha huko kwa stage.
eh.
Yeah.
Unaacha aje gari kwa stage?
Si unajua mnaelewa tu watu wa huku eh.
Eh,
Yeah.
Wenyewe tunaelewa hadi hata mabonde pia unajua.
eh.
Sio kwa MCA bana tuambie.
Ah, MCA ndafikiria. But
Niliona uko na gari kubwa, iko wapi?
gari kubwa, gari yangu nimeacha huko, si unajua hizi tembea huku huku hivi hivi
Hadi ya do sikia
Oh, mabonde.
juu ya. So mnaendeleaje?
Sawa sawa.
tuko tu bie bani kajua.
Tuko fiti sisi. Eh.
Na kusota sota hivi bana.
Ah, kusota aje? Nimewalika mjini, kuna job ni mingi. Yeah. But kazi ndio watafutia, nimekaa hivi kiasi kwa hiki kijiji.
Si tuamulia hadi kazi. Eh,
Nimekuja kutembea hivi maziara, alafu natafuta kademu ya kuoa.
eh. Unataka kuoa?
Ai kadem tu.
Yeah. Nataka kademu.
Ah, kadem. Hiyo si noma. Si unajua ndio yenye connection bro, eh?
Huwezi kosa, huwezi kosa.
Si huku hiyo ndio yenye.
Yeah, na wewe venye ulikuwanga busy by the way, ulipata bibi ama?
Ah, mimi nilioa. Sasa niko na watoto
Uko na bibi?
Nasikia hadi yako na mkidi.
wawili.
Gai gai gai, kwa maana mimi nimebakia nyuma.
Wewe ndio umebaki nyuma wewe.
Na wewe?
Eh?
Na wewe?
Ah, mimi sijasa, unajua tu kawaida yangu man.
Ah, wewe ulikuwanga tu muoga damu zamani eh?
Sasa unajua kuingizia tu kwa yetu.
Eh. Ai, lakini inafaa.
Lazima tuwakule kabla.
Eh.
Eh.
So nimekaa kuangalia kare demu wangu sijui kana napata.
Unakumbuka kuna dem fulani anatokanga base fulani hapo sijui.
Oh, kule mzee ule.
Ule mzee lakini hadi yake anakanga kichwa ngumu hivi kuleta manoma noma hivi.
Eh. Mnoma huyo sio huyo mama.
Lakini si unajiaminia bro.
Ah, huyo ana shida, ndabonga na yeye.
Ah, kama umetoka mjini si utacheza kiwewe
Yeah.
Ah, uko na watu pesa, si ndio?
tu.
Sawa sawa. So demu ako aje?
Mradi uangushe hizo macoin chini.
Haina shida.
Eh.
Labda mniambie venye huyo demu. Demu, hope najua mnajua kuchagua demu ni kitu ni mali safi.
Ai, wewe ukiona hivi vinakaa
Si wewe unanijua wewe, si
Ah,
ai.
unanijua tu.
kabisa kabisa nakuelewa eh.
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 Lakini sasa tutaenda kupitia mwenyewe, tunakupeleka tu tukuonyeshe yenyewe ushojisikie.
So umesema mtanionyesha.
Twende tukupeleke, twende tukupeleke.
Sawa, fiti fiti demu hivi. Yeah.
Ulitoa nguo zote kweli?
Anti, nilikuwa nimetoa zote.
Na hizi ni gani hizi?
Sikuwa nimeziona.
Doreen, yes, kuna nguo zingine hapo chafu. Hebu leta.
Na zing'are jujuzi ndio na yangu kung'ara. Endelea, endelea kazi, endelea.
Unasikia hapa ni kwenu. Nina shida yangu. Toa. Toa. Yangu.
Ni nini nasikia huko? Hey, ni nini nyinyi wawili mnapigana?
Acha. Achana mimi.
Achana na yeye.
Hebu kwanza we.
Kwa nini mnapigana?
Nini? Ah, hebu ngoja, ngoja. Hebu ngoja.
Mbona ingilia maneno ya watoto?
Kwa nini wanapiga? Achana na brother yangu.
Hapana kwanza.
Achana na Thomas.
Ai.
Achana na brother yangu.
Hebu ngoja.
Kwani achana na brother yangu.
Hapana, hebu ngoja. Ah ah. Ni nini?
Kwa nini mnapigana?
Ah ah, hebu ngoja. Acha kuingilia maneno ya watoto. Ni nini?
Na kwa nini anapiga mwenzake? Kwa nini wasikae kwa amani vizuri?
Ni nini?
Amevaa sweta yangu.
Sasa anavaa suti mwenyewe kwa nini?
Na Thomas, kwa nini umevaa sweta nyingine? Kwa baridi? Sikia baridi. Wacha avae, ni mimi nitakufulia.
Ah ah, wewe toa tu. Hapana, hapana, hapana.
Nitakufulia.
Toa, hapana.
Basi Thomas, toa tu nitakupea yangu.
Fanya kutoa suti wenyewe.
Lakini hiyo sio vizuri.
Ah ah, sio vizuri, sio vizuri.
Hawa wawili ni kama brothers. Hiyo sio vizuri unafanya, na wewe ni mtu mzima.
Hapana. Ni masuta. Ah ah.
Na huyu atagrow kukua aje kama umfundishi maadili mema?
Ah ah, acha tufanye hivi. Kwa hii nyumba tunafaa tuishi respect. Mtu a respect vitu za wenyewe.
Hawa ni watoto, wanaweza share, ni brothers.
Hakuna cha kupata.
Kama vile uncle alituambia, sisi wote hapa ni kama brothers.
Ah ah. Mimi najua hapana, wewe si unakuwa brother yangu peke yake. Eh, na mimi huyu ndo mtoto wetu peke yetu. Sasa mimi sijui nyinyi na nyinyi mmetoka wapi. Sasa vitu zake mtu asiguze.
Thomas, usilie. Sawa.
Nini mbaya hapa?
Huyu alikuwa amevaa sweta.
Mama, acha nikwambie, sio mambo ya kuvaa sweta. Huyu alikuwa amevaa sweta ya mtoto wetu. Na mimi sasa naona mtoto akaa hivyo afu huyu ni mwana sweta. Kwani alikuja hapa na sweta?
Huyu
Hapana, alikuja hapa na sweta.
Aki tafadhali. Huyu alikuwa anahisi baridi na hana sweta. Sisi hatukuja hapa na sweta.
Mama, kuna cha baridi. Hapa kuna baridi.
Auntie,
Hakuna mama baridi hapa.
hawa wawili vile tu tulikuja vile uncle alituambia tukae kama wakae kama mabrothers. Sasa
Ai, mkae kama brothers na
Nisiwahi
huyu
nani?
kukupata ukivaa sweta ya huyu kuanzia leo.
akivaa
Toka hapa enda huku ufanye kazi yako.
auntie, huyu akivaa sweta ya
Ah ah, hapana, hiyo story imeisha.
Toka hapa uende ufanye kazi yako.
Wewe nenda ukafanya kazi yako.
Wewe pia fuata sister yako muende huko.
Eh, ama muende kwenu pia. Bro, kuja tuone.
Pole.
Odi odi hapa.
Ona, ona hii.
Eh? Ani nyumba?
Eh.
Wewe wenzenu wako wapi?
Wenzetu, mwenzangu huyu hapa, dadi.
Nauliza madada zenyu wako wapi?
Mada zetu.
Hiyo ndio dada yako na ndugu yako yuko wapi? Hiyo ndio swali nauliza.
Dadi, kwani umesahau na kwa ndugu mmoja huyu hapa?
Hiyo ndio swali nauliza. Yuko wapi ule? Mimi nauliza na mnanijibu vibaya. Wenzenu wako wapi?
Dadi,
Sina waongelesha. Wako wapi?
dadi uko ndani, wako jikoni.
Na kwani nanyi wako jikoni na nyinyi mko hapa kwa simu, si ndivyo? Kwanza hii simu leta, nitaivunja hii. Nitaivunja hii simu.
Dadi, sasa
Wako wapi wenzenu?
Huku ndani.
wako ndani.
Na mama yenu yuko wapi? Hey, mbona mko hivi? Nini mbaya?
auntie na wale ndugu zetu walitufukuza na pia wakatupiga.
Wakawafukuza nyinyi? Mlipigwa? Hebu kujeni hapa. Kuja. Nisione kwa hii nyumba tena. Endeni mtafute huko penye mtaweza mkakaa na mama yenu. Na wewe naye ondoka. Toka hapa. Ninakwambia ondoka kwa hii nyumba. Kwa nini mnasumbua hapo watu? Hmm? Sawa, tulieni.
Hodi hapa.
Kwani hauwezi amkia mgeni? Hauna adabu wewe. Toka hapo. Enda huko jikoni.
Hapa siti.
Ni hapa.
Yeah. So nimekuja, nimesikia kuna msichana ulikuwa unamtafutia bwana. Yeah.
Hako.
Sasa nimekuja kumuona hivi.
Hako.
Yeah.
But before nimekuletea zawadi hapa.
Unaweza taka kumwona huyo msichana?
Kaa kwa karibu kumuona sio shida. Hiyo ni pesa, niko na hapa milioni ndani. Unaweza mfanyia shopping ukimwongelesha.
Sawa.
Yeah.
Skola.
Yes, auntie.
Kuja. Haujafunzwa tabia, huwezi salimia mgeni.
Bado mgeni.
Ah, poa poa.
Huyu ni mume anataka mwanamke na wewe utaenda.
Auntie, mimi siko tayari kuoleka. Nakuomba.
Utaenda na yeye.
Auntie, nakuomba, I beg you. Nakuomba katika jina la Yesu. Mimi sitaki kuoleka. Nataka nisome.
Utaenda na yeye ukatae.
Auntie, nakuomba tafadhali. Auntie, please. Auntie, please. Auntie, please. Mimi sitaki kuoleka.
Toka, utaenda.
Aki, auntie. Mimi sitaki kuoleka tafadhali.
Nakwambia toka mbele yangu. Toka hapa.
Auntie, sitaki kuoleka. Auntie, nataka kusoma.
Toka hapa.
Nipe chance, auntie.
Toka hapa.
Aki, auntie,
Nimesema toka
Aiwe.
nakuomba.
hapa. Toka hapa.
Auntie, please.
Toka hapa, enda jikoni.
Mama huyo anakuambia nini?
Please, nakuomba.
Hata sijui.
Acha nisome.
We ni nini?
Auntie, nataka nioleke.
Kiasi tu.
Mimi sitaki kuoleka. Nataka kusoma.
Ai, hapa sio kwako. Hebu enda.
Pia mimi nikuwe mtu wa maana katika maisha.
Enda penye unafaa ukue.
Huyo ni mtu wa pesa.
Auntie, sitaki
Toka hapa, atatusaidia.
Fanya aje?
pesa, sitaki kuoleka, auntie.
Acha niende ndarudi siku ingine.
Lazima aende.
Sawa, lakini ataitikia tu.
Lazima uende.
Sasa acha niende ndarudi siku ingine.
Lazima aende.
Unaona mambo si sawa.
Sawa, lakini huyu mtaenda na yeye hiyo wakati ni utarudi.
Sasa sasa poa.
Bye.
Narudi.
Sawa, nenda na umkujie bibi yako huyu hapa.
Sasa poa poa, ndamkujia.
Umkujie.
Sawa.
Shinda hapo mnatumalizia kila kitu. Muende kwenu. Kwanza uende uolewe. Bro, hebu tuende.
Scholar, can you come here?
So,
How are you?
I'm fine, thank you.
Why do you usually come to school late at times?
Sir, I have so many issues at home. My parents died. Wazazi wangu walikufa miaka 5 imepita sasa. Kwa hivyo mimi, mtu mwenye alikuja kutuokoa ni ndugu ya mama yangu, ndugu ya mzazi wangu. Kwa hivyo sisi, mimi na brother yangu mdogo tunaishi kwa uncle yangu na auntie yetu. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu kwetu to a point that asubuhi tukiamka, hata tukitaka kuja shuleni, auntie yetu na our uncle, sana sana auntie yetu, yeye ndio hufanya sisi tukose kuja shule kwa sababu atatupea kazi nyingi, na mara nyingi anafanya hivyo juu uncle ameshatoka. Alafu kuna tu shida nyingi sana. Auntie pia amefika wakati ambapo anataka mimi nioleke, hataki kuniona kwa nyumba yake, anataka nioleke na mimi nimemkataza, sitaki kuoleka, nataka kusoma ili nikuwe mtu wa maana katika maisha. Ila ameninyima hiyo haki ya mtoto, ameninyima haki ya mimi kwenda shuleni. Kwa hivyo ni vitu nyingi sana zinatendeka hadi nashindwa nitafanyaje, na mimi sina wazazi, wazazi nao walikufa, sina wa kukimbilia tena, na inanibidi nikubali vile auntie ananiambia, ila mimi sitaki.
Hakuna shida, lakini at times I really consult, lakini napata ukuji shuleni na nahitaji usome.
Kwa hivyo vile nimekuelezea, mimi nina changamoto nyingi sana saa, ila nashindwa nitatafuta usaidizi kutoka wapi. Vile nimekuelezea, shangazi yangu ni mkali, mara nyingi anatukazia mimi na kakangu mdogo, mara nyingine anatunyima chakula, hata kutoka kwa nyumba pia hatutoki. Kazi ni nyingi, hata hiyo wakati ya kupata ili tukuje shuleni inakuwa ni ngumu, kwa sababu asubuhi ukiamka kuna kazi nyingi zenye unastahili kufanya. Sijui mimi nitafanyeje, na hata unapoangalia vizuri pia alama zangu zimedidimia, kwamba nimeanza, my performance has really gone lower because I'm not coming to school as frequently as I should, and there because of many other problems that I'm facing back at home.
Sawa, do you have any relatives or someone I can speak to about your performance school-wise?
Okay, wakati wazazi wetu walikufa, sisi tulikuwa wachanga, na hata hivyo we had not been exposed to our other relatives of ours. Kwa hivyo kuwajua ama kupatana nao imekuwa ngumu, ila huyu mjomba na shangazi ambaye tunaishi kwao.
Sasa hao ndio walikuja kutu rescue from a neighbor. Kwa that is after 3 years after wazazi wetu kukufa. Sasa hivi hivi vile mimi nimesimama hapa, sijui kama nina relatives wangu wengine na ila sijui kama wako hai ama hawako hai.
Sawa sawa. Okay, you just go. Nitaconsult. Sawa.
Asante sana, nitashukuru sana ukinisaidia.
Good afternoon, Mrs. Cole. Scholar hasn't been coming to school lately. Why?
Huyo mtoto nimemtaka tu aache shule. Afadhali aolewe juu anataka kuniharibia nyumba yangu.
Na yenyewe huyu mtoto nimekuwa na yeye, she's been a good performing girl and sijui mbona unataka aolewe mapema hivi. Mimi nataka asome aweze kuongeza maarifa.
Juu nikimwacha aendelee kuishi na mimi atanivunjia ndoa.
Kwa nini?
Sitaki kujua maneno mengi.
Scholar ningetaka sana arudi shuleni. Sasa mimi nataka niende niongee na kamiti ya shule ili tuweze kupata suluhu yake kurudi shuleni, kwa sababu msichana bright sana.
Mr. Principal, sitaki maneno iende nje. Nataka ibaki tu mimi na wewe.
Sasa tutafanyaje?
Acha nitacheza tu na M-Pesa.
Sawa, nitafikiria.
Kiko wapi hicho kisichana?
Hakuko jikoni.
Skola,
Yes, auntie.
kuja hapa haraka. Sikutaki hapa kwangu. Nataka utoke. Enda umletee nguo zake.
Anti, kweli nitaenda wapi kutoka hapa? Anti, ukinifukuza sina mahali pa kwenda.
Songa.
Sikuhitaji hapa kwangu. Chukua hii simu. Chukua hii simu.
Anti, usinifukuze tafadhali.
Chukua hii simu.
Nipeleke wapi? Anti,
Nimekwambia chukua hii simu. Pita hivi.
Chaneni na sister yangu. Hizo.
Pita hapa.
Chaneni na sister yangu.
Toka hapa. Sikuhitaji hapa kwangu. Chukua hiyo simu utapigiwa.
usinifukuze, sina mahali pa kwenda.
Toka hapa.
Na hizo.
Anti, maisha imekuwa ngumu kwangu, nitafanya nini Mungu wangu?
Bana bwana, unasikia wewe ya mao vile imeenda.
Ana ilikuwa fiti. Wa.
Mimi hadi wala ile Kenya yote tu nilikuwa nimesomea ndio imekuja.
Na ilikuendea poa.
Ha?
Ilikuendea poa.
Eh, ilienda vizuri kabisa.
Ai, acha mchezo.
Habari zenu
Nzuri nzuri mwalimu.
Nataka kuuliza
Nzuri sana mwalimu.
sana. Skola alienda wapi?
Skola alioleka.
Alioleka.
Aje.
Eh, siku karibu hajakuja shule na mimi nilisikia hivyo.
Siku mingi sana hajakuja.
Pia nilikuwa nataka kuona ka shule ya committee vile wataweza tusaidia tu scholar arudi shule. Because anakuwa mwanafunzi mzuri.
Nitaweza kuongea na committee nione vile ambavyo scholar atarudi shuleni.
Hii inamaanisha huyu mwanadada alinidanganya, hakuleta pesa, lakini tutashaulika. Ah, nimechezwa.
Na hizi socks zako.
Eh?
And you're telling me unaweza nipea nini? 50K.
Nimekwambia ni 50 million, not 50K.
Oh, 50 million.
Yeah.
You're sure? Na mbona unakaa nini bush guy hivi?
Hai. Wewe hujui wewe, eh? Nimekuwa mimi ni milima zote ni zangu.
You sure?
Unaona hadi building hii bado ni yangu.
Like sahi unaweza nipea pesa ngapi?
Size.
Mhm.
Ah. Labda nikutumie.
Unitumie.
Yeah, naweza kutumia, niko na pesa.
Okay. Ebu we try nikupe namba yangu nitumie si.
Sawa sawa.
Nione kama tutawezana.
Tutawezana, mimi nimekwambia kila kitu ni yangu, eh. Hadi nilikuwa nadai kukupea kampuni moja.
But hey, milionea wa siku hizi though. Hey,
Nilikuwa nadai siku hizi tupende kujionyesha tuko na do.
siku hizi mpendi kujionyesha.
Eh.
Ha?
Ukijionyesha utakufa haraka. Usimuone pesa balance, umeona?
Wa? Hapo nimeona tunaweza wezana, tunaweza wezana. So, unaona utanipeleka lini mall?
Labda next week.
Next week.
Ya juu ya mashughuli mingi, kuna biashara nilikuwa nimepiga. So nangoja ingiane.
Mhm. Oh.
Yeah.
Oh, that's yeah.
Nikwambia I'm a businessman, yeah?
Hey, I see. Hey, uko na pesa.
Kabisa.
Hey, hapo tuwezi tunawezana hapo.
Yeah.
Tunawezana. Can I give you a hug?
Of course.
Yeah. Shika mahali.
Sawa, haina shida, naweza kusindikiza ama kwa sawa.
I can niko sawa.
Oh, ama nikuitie Uber.
Okay. And make sure you call me.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bye.
I like you.
Okay.
Ndio malandlord nakuanga saa zingine naanza. Sasa mtu ananifungia mlango sasa mimi nitafanya nini? Sasa nakuanga tu sana. Odi? Shemeji.
Ndio. Kuna nini huku unataka kunivunjia mlango jamani?
Bana, mimi nimefungua mlango huko kwangu sasa nitakuwa nakaa hapa.
Unagonga aje mlango wetu ni kama unataka kuvunja?
Wewe si unajua sasa si ati nikuvunja nataka kuvunja.
Sawa, tukusaidia aje?
Unajua sasa landlord amenifungia mlango huko na kuanzia leo nitakuwa na
Hehe.
kuanzia leo.
Ati ufanye nini?
Eh? Nimesema kuanzia leo nitakuwa nakula hapa kwenye kila kitu.
Vile unalewa hivi chakari hivi hadi unashindwa kulipa rent, unataka wewe kuishi kwangu?
Sasa hapana, sasa utanisaidia tu sasa juu sasa landlord amenifungia yangu mlango, sasa mimi nitafanya.
Sasa wacha nikwambie, hizi nyumba zote ni single, hii ni single. Mimi naishi na mume wangu, ni single room.
Bana.
Tutakuingiza aje wewe mwanaume mzima hivi?
Anti sasa
Wewe pesa zako zote una spend kwa pombe.
utanisaidia sasa aje sasa juu sasa.
Sisi hatutaki mtu hapa kwetu, hatutaki mtu hapa kwetu.
Utanisaidia sasa aje sasa.
Utoke uende, utoke hapa uende, kutoka kwa mlango wetu.
Hapana. Si ati kwa sasa mimi nitafungiwa aje mlango na unajua kabisa.
Utoke, utoke uende. Chukua, beba vitu zako, pombe zako, uende ukunywe huko.
Hapana, sasa unajua kabisa nifanya tu vizuri nini nini. Ha?
Unasemaje?
Kwa mlango wetu sisi hatutaki mtu hapo. Uchukue pombe zako utoke hapo.
Wewe
Wewe usimwage pombe,
unajivunia nini wewe ni yatima?
Utoke hapa uende.
unataka kunimwagia.
Unajivunia nini wewe ni yatima? Unajua unalala hapa ndani.
Bro, sasa ndio umeongea hapo bana.
Wewe kwanza kanyaga, kanyaga.
Niambie, wewe bana, sasa ni nini unataka kuniangusha angusha bure bana?
Wewe. Yeah?
Hmm?
Au unataka ni
Sasa nyinyi, wewe bana, si mniongeze vizuri bana. Eh?
Kwa nini unanikumbusha kila wakati kwamba mimi ni yatima?
kazi ni ukweli, siwe ni yatima. Yeah.
Mimi sipendi vile unavyonikumbusha kila wakati kwamba mimi ni yatima. Najua mimi ni yatima na sio kupenda kwangu wazazi wangu wakufe.
Kwa hiyo wewe ni mke wangu. Lazima ufuate vile nasema.
Sawa.
Yeah.
Kwa hivyo tutaishi na huyo mlevi kwa hii nyumba?
Hapana, mlevi hatukai naye kwa hii nyumba, sio kwa nyumba yake.
Kama ameshindwa kulipa rent ya pesa ya nyumba yake, na ya sisi asikuje hapa kukunywa pombe zake, akikuja hapa kutusumbua. Tuishi vile tumekuwa tunaishi.
Haina shida, bado utanipangia vile nitakaa kwa hii nyumba.
Wewe bana, sasa mnasemaje?
Utanipangia vile nitakaa kwa hii nyumba.
Mnasemaje sasa? Mimi nitaingia huku ndani ama bana?
Hii nyumba ni wewe unalipa rent.
Sijasema nakupangia.
Yeah.
Mnasemaje?
Sijasema mimi nakupangia.
Wewe bro, sasa mimi nitaingia huku ama namna gani?
Wewe.
Eh?
Kwenda kwako ama.
Kwanza mtu aongezee mimi pombe hapa mara moja.
Kanyaga ende kwako.
Hapana, sukuma mimi namna hiyo bwana.
Wewe unakaribisha wageni kwa hii nyumba. Eh? Wewe unakaribisha wageni kwa hii nyumba, si ndio? Eh? Wewe unakaribisha wageni. Ndio. Ni mambo ya walevi kwa hii nyumba yangu sitaki, umesikia? Oh, huyu ni mtoto wa landlord na mpaka mtiaji. Wa.
Nyinyi mnajua mtalipa kwa nyumba kwa miezi 3 nyinyi. Nyinyi ni kucheza mnacheza na hii nyumba yangu na mkicheza ndaifunga. Mkicheza na hii nyumba yangu ndaifunga mama. Mkicheza na hii nyumba yangu ndaifunga.
Yaani kwa hii nyumba mimi ndio mke tena mimi ndio mume. Mimi ndio mke tena mimi ndio mume, wacha nijue.
Hiyo inihusu, hii ni nyumba yangu mama. Mama, hiyo inihusu, hii ni nyumba yangu. Sawa sawa, hii ni nyumba yangu mama.
Okay, basi tufanye hivi, nikupatie pesa kidogo zenye niko nazo uende.
Sitaki pesa kidogo, sitaki pesa kidogo.
Nitamalizia pesa, nitamalizia.
Sitaki pesa kidogo mama. Nataka pesa zangu zote za miezi 3, sawa?
Mume wangu amekuwa mtu mwingine, hashughuliki, halipi chochote. Ni mimi ndio ili nifanye.
Mimi sitaki kujua, akija mwambie nataka pesa zangu za nyumba, sawa? Sawa mama?
Sawa.
Akija sasa hivi mwambie nataka pesa zangu za nyumba, sawa? Sawa, narudi sasa hivi.
Ah, huyu mtiaji imejing'oa. Sawa, okay, nasikia ati siku hizi tunasema ndio mwanaume kwa hii nyumba. Kwanza siku hizi tunashia nguo ni kofia yangu umevaa, si ndio? Siku hizi umeanza kuwa kichwa ngumu. Eh, kuja hapa. Siku hizi umekuwa kichwa ngumu, si ndio? Eh? Unavaa vitu zangu.
Pole pole, mume wangu, pole, naomba msamaha, sitarudia kuvaa nguo zako tena.
Kuja kwanza. Tulia. Umesema uko na pesa, hebu leta hizo pesa yenye uko nazo hapa kwanza.
Mimi sina pesa.
Umesema wewe ndio mwanaume kwa hii nyumba, si ndio? Toa pesa, pesa ziko wapi?
Sina pesa mimi, sina pesa.
Nimesikia mimi mwenyewe ukisema uko na pesa.
Sina pesa.
Pesa ziko wapi? Pita hivi ulete pesa.
Sina pesa zozote. Nilikuwa nadanganya mume wangu, nilikuwa nadanganya.
Unadanganya nini?
Tafadhali, pole.
Toa pesa. Unajua utarudi kwenyu.
Sina pesa. Sina pesa.
Eh?
Sina pesa.
Uko na pesa.
Sina pesa zozote.
Nimesikia uko na pesa nusu. Nataka hizo pesa sasa hivi.
Sina pesa.
Eh?
Sina pesa zozote.
Unajua nitakuua wewe.
Natamani kuishi kwa amani.
Kuja.